Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 8 ya mwezi wa 6, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku, na tunaendelea na uchambuzi ule ambao tuliuanza siku mbili tatu zilizopita wa chombo cha tatu cha kukuletea mafanikio ya kiuchumi ambacho ni biashara, na tayari tumeongea mambo kadhaa siku mbili zilizopita, na leo nilikuahidi kuanza uchambuzi wa eneo moja kubwa la biashara ambayo inasema biashara ni mtu asiye halisi. Ili ufanikiwe kibiashara, unahitaji kujua ya kwamba biashara ni mtu kama wewe ulivyo mtu, lakini tofauti yake ni kwamba wewe ni mtu halisi, yenyewe ni mtu asiye halisi. Na lazima uweze kutenganisha hivi vitu viwili kati ya biashara mtu na mtu wewe, ili uweze kuwa na mafanikio ya kiuchumi. Na tunaposema biashara ni mtu, maana yake inazaliwa kama mtu anavyozaliwa, inakuwa kama mtu anavyokuwa, na inaweza kufa kama mtu ambavyo anakufa. Kwa hiyo sharti ujifunze namna ya kutenganisha mtu biashara na mtu wewe ili uweze kufanikiwa kibiashara. Na watu wengi sana wamefungua biashara na biashara zao zimekufa au kushindwa kuendelea kwa sababu ya kanuni hii ya kushindwa kutenganisha mtu biashara na mtu yeye aliyefungua biashara, na hicho kinainyima uhuru biashara yako. Na kwa sababu kinainyima uhuru biashara yako, unajikuta biashara imekufa. Na niseme si jambo jepesi, sio jambo jepesi, lakini unahitaji kuishi. Unapofungua duka lako, unahitaji kujua ya kwamba hiyo ni biashara umeanzisha, na inakuwa ni mtu halisi ambaye si halisi, lakini mtu artificial person, na unahitaji kujitenga na wewe mtu wewe. Vitu vilivyoko dukani ujue ni vitu vya mtu duka, tofauti na mtu wewe. Kwa hiyo hata unavyovichukua ujue si vya kwako. Faida unayopata, fedha unayopata dukani ujue ni ya mtu duka na sio mtu wewe. Na kwa hiyo usiitumie tu kama vile ni ya kwako unavyojisikia. Ukifanya hivyo unaweza ukapata shida sana kwenye biashara. Mambo kadhaa ambayo yatakusaidia na kanuni hii itakuletea kujua mambo kadha wa kadha. Moja ni kwamba ujue ya kwamba kama ambavyo tumesema, chochote kinachozalishwa kwenye biashara yako, biashara inakimiliki. Kwa hiyo kama unakitumia, ukitumia kwa makubaliano maalum na biashara. Kwa hiyo umefungua duka kwa mfano, ukitaka matumizi ya nyumbani, sukari, kiberiti, unataka unga, unataka soda, maana yake wewe unatakiwa kujua kwamba hivyo tayari umeivipa biashara. Ukivitaka sharti ununue kama mteja. Lazima ununue kama mteja. Kama una hela basi ujiandikie deni kama vile ambavyo unamkopesha mtu mwingine yoyote, na uhakikishe unarejesha. Umeona inavyokuwa ngumu. Ukitaka kuchukua kitu dukani ujue hicho kitu ni cha duka. Kwa hiyo wewe unachukua kwa kujiazima, kwa kukopesha, au ununue kama mteja mwingine. Na ili ufanye hivyo sharti uwe na daftari la kuweka taarifa za mauzo, manunuzi, matumizi ya biashara yako. Biashara ambayo haina daftari, haiandikwi, ni ngumu sana kuendelea. Ili uchukue vitu ujue umejikopesha, lazima ujiandikie deni kama ninavyosema. Kwa hiyo sharti uwe na tunza kumbukumbu. Mali pasipo daftari, msemo wa Kiswahili unasema inakufa bila kujua, pasipo kujua. Hakikisha una daftari la kutunza kumbukumbu. Lakini pia sharti usichanganye pesa za mauzo ya duka lako na pesa zingine ulizonazo. Kama una kipato kingine chochote cha mshahara kutoka biashara zingine, usichanganye kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Usijidanganye kwamba una mauzo na ukweli ni kwamba hauna mauzo. Usijidanganye kwamba hauna matumizi na ukweli ni kwamba una matumizi yanayotoka dukani. Kwa lazima usichanganye fedha na ambazo unazipata. Lakini pia sharti usitumie faida ya dukani bila kupiga hesabu yakini ya kuwa hiyo sio faida au ni faida kweli, na kwa sababu vinginevyo utakuwa unakula mtaji. Usije tu ukachukua hela ya biashara yako ukatumia kama vile ni hela yako bila kupiga hesabu. Na hii hesabu hiyo yakini ya kwamba una uhakika ya kwamba hicho unachotoa ni faida. Usipokuwa na huo uhakika, unaweza ukajikuta unakula mtaji, umekula biashara yako tena. Na ndio maana tunasisitiza lazima uwe na daftari, lazima ujue manunuzi yako, lazima ujue mauzo, gharama nyingine ambazo unaingia dukani, faida yako ni kiasi gani, kama ni matumizi yatoke kwenye faida. Na jambo jingine ambalo tutaliangalia, kama wewe ni mtu tofauti na duka lako au biashara yako, maana yake biashara ambayo unaifanya inahitaji kukuajiri. Kwa hiyo unahitaji ujilipe mshahara kama wafanyakazi wengine uliowaajiri, na hii itakusaidia kuwa na nidhamu ya kutokutumia pesa za biashara yako au ya faida yako au za mauzo kwenye matumizi yako ya kila siku. Sharti Nijilipe mshahara. Ni mambo tutayangalia sana huku mbele kadri tunavyoendelea, lakini concept kubwa hapa nataka utofautishe kati ya mtu wewe na mtu biashara. Angalia Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 28. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 10 mstari wa 28, Biblia inasema, nao farasi aliokuwa nao Suleiman wakaletwa toka Misri. Farasi aliokuwa nao Suleiman wakaletwa toka Misri. Angalia, wakapewa wafanyabiashara wake mfalme kwa makundi, kila kundi na thamani yake. Kwa hiyo mfalme alikuwa na farasi ambao alikuwa amewaweka Misri. Hawa farasi wakaamua waletwe Israeli. Walivyoletwa, angalia, mfalme hakuwachukua kufanya nao biashara. Wakapewa watu wanaitwa wafanyabiashara wa mfalme kwa makundi, kila kundi na thamani yake. Kwa hiyo makundi nayo yalikuwa yametofautishwa, kila kundi liwe na thamani yake. Nachotaka uone nini? Tenganisha kati ya biashara yako na wewe. Mfalme Suleiman alijua hawezi kufanikiwa kufanya biashara, lazima aitenganishe na yeye. Na anavyoitenganisha mambo mawili yanaweza kutokea. Aidha utenganishe ufanye hiyo biashara mwenyewe au uwape watu wengine wafanye. Kwa Suleiman aliamua atenganishe yeye na biashara, lakini pia yeye asifanye hiyo biashara. Kwa hiyo unaona mwanzo, kwa sababu hakuwa na uzoefu wa hizi biashara, aliamua kuwaacha wafarasi Misri, kwa sababu Misri kwa kuna wazoefu, kwa kuna wataalamu wa kufanya hivyo, akawaacha Misri. Lakini baadaye alivyoona na wazoefu wa utaalamu wa ile biashara, wanaoweza kufanya biashara, wenye weredi wa kufanya ile biashara wa farasi, akaamua kuwapa wafanyabiashara wake, wakaletwa kwake na akawapa wafanyabiashara wake kwa makundi kulingana na thamani waliokuwa nayo, maana yake na utaalamu ambao wale wafanyabiashara walikuwa nao, nao wakafanya biashara, na unaweza ukafuatilia ukaona ya kwamba walileta faida, walileta faida. Kwa inawezekana farasi walikuwa wanakodishwa, na kwa hiyo kila wakikodishwa wanaleta faida kwa Suleiman. Utasoma Biblia utagundua ndicho kilichokuwa kinafanyika, ya kwamba walikuwa wanapewa mizigo, wanabeba mizigo na ile biashara ndio ilikuwa inamrudishia Suleiman. Kwa hiyo tenganisha biashara yako na wewe, na hii ina include pale ambapo wewe mwenyewe unaiendesha hiyo biashara. Ukiona una mtaji wa kufanya biashara kama Suleiman, hauna uzoefu au utaalamu wa kufanya hiyo biashara, tafuta watu ambao ni wataalamu wa kufanya hiyo biashara, waajiri wafanye hiyo biashara, au wape mtaji huo wafanye hiyo biashara kwa makubaliano maalum, kwa muda maalum, kama yule kabaila ambao tulimsoma kwenye Injili ya Luka sura ya 19 na watu wengine ambao tumewasoma Mathayo sura ya 25, Mathayo sura ya 18, zinatueleza wale bwana tajiri aliyowapa watu wake talanta. Wote walikuwa na wasimamizi, walikuwa na wakili, walikuwa na wasimamizi wanawapa wafanye biashara kwa niaba yao, kwa sababu wana mtaji, aidha hawana muda wa kufanya biashara au hawana skills, hawana utaalamu wa kufanya hizo biashara wanazotaka kuzifanya. Kwa hiyo wanawapa watu wenye muda wafanye au watu wenye utaalamu wafanye kwa makubaliano maalum. Na yote hiyo ni kutenganisha kati ya wewe na biashara yako. Na kuna vitu vya msingi ambavyo utahitaji kuviangalia, tutaanza kuviangalia labda kuanzia kesho na siku zingine, ambavyo vitakusaidia kuweza kumanage biashara yako. Hakikisha unatambua ya kwamba biashara ni mtu asiye halisi, lakini tofauti na wewe, na kwa hiyo usichanganye biashara yako na wewe. Iendee biashara kama mtu tofauti na wewe, ndivyo utafanikiwa. Mungu akubariki sana. Mungu akujalie maarifa na hekima mwaka huu ufanye biashara yako tofauti na kwa mafanikio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tukutane kesho muda na saa kama hii kwenye kipindi chetu hiki cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Amen.